Okay, karibu Mkongwe Farm. Siku zote kwenye ufugaji tunasema anza na ulicho nacho. Sawa, cha muhimu cha kwanza ni knowledge. Ukishakuwa na knowledge upande wa kuku, mabanda, miundombinu, anza na ulicho nacho. Hapa nitakupa mfano mzuri. Hii ya pembeni ni mifuko ambayo tumezungushia uzio, eneo dogo, sawa. Utaona ni mifuko tumezungushia uzio, na hata mlango wenyewe tumetengeneza una frame lakini ni wa mifuko. Na banda letu tumetengeneza banda dogo tu, sawa. Banda ambalo linaweza lika kuku wa kulala tu wakafika 100, 100 plus. Na utaona tumetumia mabanzi, lakini kwa ndani ya banda chini tumetumia wavu, sawa. Huu ni wavu kwa ajili ya kusaidia kinyesi kiweze kwenda chini, na kule pembeni tumetengeneza masehemu za kutaga. Na kuku ambao tayari tumewaingiza leo ni kuku wa 4 kama unavyoona rika lake. Kuna vifaranga wametoka kwenye level ya vifaranga tayari, wana kama miezi miwili na point. Hao ni saso wanne ambao ndo tunaanza nao. Sasa kwenye biashara, kwenye ufugaji, watu wengi wanataka kuanza na kuku 200, 300, 100 ngapi, ni sawa, lakini kama una kitu kidogo, sawa, usisite kuanza. Ukiangalia banda hili, mimi nimepaua na mifuko kabisa kama unavyoona. Yaani ni mifuko, nimepaua mifuko hii mifuko ya chini ni kama mifuko ya ile ya vitu, sawa, sulfate wanaita, alafu hii ni juu nikaweka lailoni ili hizi za chini zisioze haraka, sawa. Kwa hiyo utaona hii ya juu ni nylon, hii ya chini ni sulfate, sawa. Unapata zile sulfate ngumu. Kwa hiyo unaanza na ulicho nacho, usione aibu kuanza na kile ulicho nacho. Anza kwanza. Hatua ya kwanza muhimu ni upate elimu. Ukishapata elimu, anza pale ulipo na ani pale kile ambacho una uwezo nacho. Sisi tumeanza hapa na kuku wanne, jogoo mmoja, mtetea mitatu, ndio tunapoanzia. Sasa karibu, endelea kuwa na mimi, subscribe channel yangu, uendelee kukua na mimi. Kama na wewe unaanza kama mimi, anza tuendelee kukua kwa pamoja. Nitakuwa nakupa mbinu nazotumia. Nategemea baada ya miezi mitano sita nitaanza kupata vifaranga kuanzia 100, 100 na sawa. Kukaa na mimi mwanzo, subscribe channel yangu, uwe unafuatilia vipindi vyangu kila hatua nayokuwa napiga, nitakuwa pia nina rekodi na kutoa kipindi. Kwa hiyo usiogope kuanza na ulicho nacho. Hata kama una uwezo wa kuanza na jogoo mmoja na mtetea mmoja, jenga banda lako, anza na jogoo mmoja na mtetea mmoja. Jenga banda simple ambalo uwezo wako unaruhusu. Sawa? Banda liwe simple na uwezo wako uwe unaruhusu. Si lazima ujenge banda la mabati 10, mabati 20. Hata kama una uwezo wa kujenga banda la bati moja, anza na hicho hicho ulicho nacho kwanza. Na hata eneo, mimi nje kuna eneo kubwa, lakini kwa sababu uzio nimeanza na nilicho nacho, kwa uzio nimeanza na eneo tu dogo, nimezungushia tu eneo dogo uzio, kwa sababu tunaanza na kile ulicho nacho. Lakini ukiangalia kwa nje huku bado na eneo kubwa kweli la kufuga, sawa? Eneo ni kubwa sana, lakini unaanza na kile ulicho nacho. Usiogope. Ufugaji unaanza na baby step, sawa? Tunasema hatua za mtoto. Hatua ya kwanza unaanza kutambaa, baadaye unaanza kupiga tete mguu mmoja mmoja, baadaye unachanganya, sawa, na baadaye unakimbia. Kwa hiyo mwanzoni huwa ni mgumu, lakini usiogope, anza na kile ulicho nacho. Kidogo ulicho nacho ndio hicho hicho anza nacho. Kuku mmoja, wawili, watatu, anza. Hata kama na uwezo una shilingi 10,000 tu ya kuku mmoja, nunua kamtetea, fungulia nje huko kwa majirani, majogoo wapo, katataga na kataangua, unaanzia hapo. Si lazima uanze kama wale mtu anaanza kuku 200, kuku 400, 500. Anza na ulicho nacho. Karibu Mkongwe Farm, tukue kwa pamoja kwenye ufugaji wa kuku.